Awadhi, kwa swali hilo moja, nini mtazamo kwenye hili? Kula ziko 100, umepata 70, lakini 30 zimekataa. Nataka tafsiri zaidi ya 30, 70 sina shida nazo.
Unapochaguliwa katika nafasi ya kisiasa, unatakiwa wewe uwe na usawa wa mara unapochaguliwa, hutizami aliyokukataa aliyokukubali. Wewe una deliver na ukiamini kwamba kuna wakati wale waliokuchagua watakupa tena hukumu yao wakati wa hukumu. Ndio wewe aliyosema Fatma kwamba ana proud kwamba kuna wakati mwananchi unapitisha hukumu, lakini kama hukumu yenyewe unapitisha halafu kuna watu wanafuta hizo hukumu, zoezi hili lina maana gani? Ndio ile unachozungumzia, watu wanazungumzia sasa, watu wanapoteza hamu, hamasa ya kujishughulisha katika masuala ya uchaguzi, na unaona kila tunavyokwenda wapigaji kura wanapungua, kwa sababu wanakwambia nikaenda nisiende, ni yayo kwa yayo, tulitakuwa hilo kwa hilo. Kwa hivyo tunapoteza hata ile hamasa, hata ule uchu wa watu kwenda kufanya yale mabadiliko.
Na shida ya hiyo, tatizo kubwa ya kupoteza hiyo hamasa ni kwamba tutakuwa na wanasiasa walokuwa hawajibiki. Na kama unakumbuka kwenye mchakato wa katiba, Watanzania walitaka wanasiasa wao wawajibike. Hakuna kitu muhimu, demokrasia ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba wanasiasa wanawajibika na sauti ya mwananchi inasikilizika.
Haya, nishukuru sana, nimepewa muda wetu sio rafiki tena. Naomba nikupatie, nianze na dadangu Fatuma Amani Abedi Karume, maneno ya mwisho kwa watazamaji wangu, kwa sababu ndio sio rafiki sana, nikiamini kwamba tumepita kila kona, tumeona uchaguzi wa Zanzibar kwa namna gani, sherehe kwa namna gani, na mimi tumezungumza. Maneno ya mwisho kwa watazamaji. Tafadhali.
Well, asanteni sana kwanza kwa kutumia muda wenu kwa leo kunisikiliza na kuombeni kwa hisani yenu mwafikirie ndugu zenu Zanzibar, kwa sababu wako kwenye situation, tuko kwenye situation very difficult. Tunaendeshwa kwa sasa hivi, ukipita Zanzibar, majeshi kila mahali, polisi kila mahali, hatuna raha kwenye nchi yetu wenyewe. Na kwa sababu gani? Why? Kwa sababu tumekwenda kupiga kura na kuna watu hawajapenda matokeo yetu. Basi, that is all. Nothing else.
Nikushukuru sana kakangu Awadhi, karibu.
Mimi wito wangu ni mdogo tu kwamba kama jamii tujenge utamaduni wa kuheshimu katiba na tujijengee angalau vile viwango vya chini kabisa vya integrity, kwa sababu leo tunapoona viongozi wetu tunaowaheshimu wanakuja wanajihalalisha only kwa sababu wanasema kuna mtu fulani alifuta, lakini mtu yule yule anajua fika, kwa sababu yeye ni serikali, alitakiwa ajue kwamba je, yule mtu aliofuta kweli alifuta lile kama ni chombo kilichokamilika? Na ndio katiba inavyosema, hakuna uwezo unaweza ukafanya wewe binafsi yako, lazima iwe chombo kwa pamoja. Lakini hata kama ni chombo kwa pamoja, wana uwezo ule wa kufuta uchaguzi. Lakini kama unajiridhisha kwamba hakuna, alafu unakuja mbele unajihalalisha, sisi raia sijui tunaona unautupa ujumbe gani kwamba ina maana hatuwezi kufanya maamuzi yoyote kupitia sanduku la kura. Na kama ni hivyo, kwa nini sanduku la kura linaletwa? Kwa sababu sanduku la kura lina gharama kubwa. Sisi imekuwa sasa tunatumia mabilioni ya pesa kwenye siasa, jambo ambalo lilikuwa tuwe tumeshasahau. Tunaanza kujenga nchi, tunaanza kujenga maendeleo na uchumi, lakini tunataka kutumia mapesa mengi tena. Tunaambiwa tuende huko kwamba wafadhili wametusaidia uchaguzi huu na serikali zetu zimetoa pesa. Tunasema hapana, kwa sababu mimi imekuwa hivi, imekuwa hivi, niko tayari turudie. Yani tunasahau yote yale magharama, mzigo wa wananchi, hali zao ambazo mwananchi wenyewe leo anavuja jasho kupata cha kesho, bado unataka kuingiza nchi tena katika mambo kama hayo, wakati njia ya rahisi ipo. Njia wafadhili wote, mataifa yote yamesema ufutaji haujakuwepo kwa sababu hakuna sheria inayoruhusu. Kama ipo wahitaji kifungu fulani kinaruhusu. Kama haujafutika uchaguzi, umalizwe ulipofika pale, wamalizie zoezi, watamke yoyote aliyoshinda, Shughuli ya siasa imalize, watu waingie kwenye maendeleo.
Nikushukuru sana na jabu kukumbuka msema kwa kauli zenu kwamba dada amesema kwamba kosa lenu lilikuwa ni kupiga kura na haya ndio yametokea Zanzibar kwamba nchi kwa kupiga kura.
Kosa letu ilikuwa kupiga kura. Yeah.
Ndugu yangu mzungumza kuheshimu katiba na sheria za nchi ili tupate njia. Ni wageni wangu usiku leo, Awadhi Ali Saidi, yeye ni mwanasheria na wakili wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, pia alikuwa mjumbe wa Tume ya Mabadiliko ya Katiba akifahamika kwa jina la Katiba, Tume ya Mzee Warioba. Hali kadhalika amekuwa na Dada Fatma Amani Abedi Karume, yeye ni mwanasheria na wakili katika Mahakama Kuu ya Zanzibar, hali kadhalika Mahakama Kuu ya Tanzania. Mimi naitwa Albert Kilala. Nafurahi na kushukuru sana kwa muda wa thamani kufuatilia mada moto wa siku ya leo. Tukutane.